Mkeka wa klabu ya Simba unaendelea kumwagika kwa wachezaji wanaoagwa na klabu ya Simba Sport Club. Mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma ambaye tayari pia naye mwenyewe ameshaaga mashindano na tunamtakia pia changamoto zingine kwenye klabu atakayoweza kwenda. Mtu kama Aishi Salum Manula, Valentin Nouma, lakini pia na Omar A. Omar ambao tayari pia na wao wameshapata nafasi ya kutoka kwenye klabu ya Simba na kwenda kwenye klabu ya Mashujaa kwa mkopo. Na unaambiwa bado panga linaendelea kunolewa na wachezaji wanaoendelea kufuatiwa. Mtu kama Elie Mpanzu, kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba klabu ya RSB'Berkane kutokea Morocco imeshafanya mazungumzo na mchezaji huyu ambaye ni moja kati ya ngazi na tegemeo, lakini pia na kiini cha klabu ya Simba, na nitauita ni uzembe lakini pia na ujinga uliopitiliza wa klabu ya Simba kumruhusu mchezaji kama Elie Mpanzu Jean Charles Ahoua kuweza kufanya mazungumzo na klabu nyingine na kumwachia aondoke. Tunafahamu kabisa kwamba klabu ambazo zimekuwa zikitokea magharibi, lakini pia nchi kama Misri, nchi kama Morocco zimekuwa zikipendelea sana kuchukua baadhi ya wachezaji kwenye klabu ya Simba na Yanga kwa lengo la kudhoofisha timu hizi ambazo zinaonekana kukua kwa kasi sana katika mashindano ya klabu bingwa na mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni moja kati ya big deal ambayo inaonekana kabisa kwamba hivi sasa klabu ya Simba inaendelea kuwaacha wachezaji, na kuna tetesi kati ya Leonel Ateba na Steven Desse Mukwala, mmojawapo ni lazima aondoke na aagwe tena. Na laiti pia kama wanaweza wakaona pia kuna ulazima, basi wachezaji hawa wawili wanaweza wakaondoka kwa pamoja, yani mmoja akatoka na kwenda kwa mkopo na mwingine akaagwa moja kwa moja. Kwa hiyo mkeka bado unaendelea kupinduka na ni moja kati ya listi ambayo orodha inaonekana kuwa ni kubwa sana kwa klabu ya Simba kwa wachezaji kuondoka. Sasa hii ni tafsiri ambayo tunasema kwamba tunabomoa kikosi alafu tena tunatengeneza. Kwa hiyo kwa idadi ya wachezaji walioweza kuachwa na inavyozidi kuendelea, mtu kama Karamoe ambaye ni moja kati ya wachezaji ambao wanaonekana kutaka kuingia kwenye mfumo lakini bado, na mchezaji kama Debora Fernandes ambaye pia naye mwenyewe yupo kikaangoni kuachwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo moja kwa moja tutarudi tena kama msimu uliopita, tumewaacha wachezaji wengi alafu tena tunataka tena kutengeneza kikosi kingine. Kwa hiyo ni yale yale, tunabomoa timu alafu tena tunajenga timu. Kwa hiyo haina maana kwa msimu unaokuja kwamba Simba itakuwa imejenga timu, bali itakuwa tena inaanza kutengeneza timu upya. Hiyo ndio tafsiri na huo ndo ukweli. Atakayekataa atakataa kwa maslahi yake binafsi, lakini ukweli tumeshauchoma kama ifuatavyo. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.